Mtazamaji, hujambo na asante kwa kujiunga nasi. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa na kipindi sasa ni Wiki Hii. Miongoni mwa mengi tunamulika juu ya siku ya kimataifa ya walinda amani. Kama ujuavyo, Umoja wa Mataifa una operesheni takribani 16 kote duniani za ulinzi wa amani. Tujiunge na Priscilla Lecomte.
Baraza la Usalama la Umoja Mataifa limepitisha kwa kauli moja azimio la kulaani ukiukaji wa haki na ukatili dhidi ya waandishi wa habari kwenye mizozo, likiomba waandishi walindwe na ukwepaji sheria wa wale wanaowafanyia ukatili ukome. Kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita, zaidi ya waandishi wa habari 700 wameuawa wakiwa kazini, huku 33 wakiuawa tangu mwanzo wa mwaka huu. Marian Pearl, mwandishi habari wa kujitegemea na mjane wa mwandishi wa habari wa Wall Street Journal Daniel Pearl aliyetekwa nyara na kuuawa, amelihutubia baraza hilo.
Journalists everywhere are those single, determined individuals who increasingly are bearing the weight of our democracies on their own.
Waandishi wa habari popote pale walipo ni wale ambao wanaendelea kusonga mbele peke yao wakibeba mzigo wa demokrasia. Ni wale ambao wanahakikisha raia na wanasiasa wanapata habari ambazo wanahitaji ili kuamua wakiwa wanajitambua, na kwa hiyo tumekuwa walengwa.
We are the ones who ensure that the public and politicians alike have the information they need to make informed choices. As a result, we have become targets.
Uwajibikaji kwa watekelezaji wa uhalifu dhidi ya waandishi wa habari bado haupo kabisa. Kwa mujibu wa kamati ya kulinda waandishi wa habari, asilimia 5 tu ya wahalifu wanakamatwa na kushtakiwa. Naibu katibu mkuu wa Umoja Mataifa Jan Eliasson amewakumbusha wanachama wa Baraza la Usalama majukumu yao ya kulinda waandishi wa habari.
It is our shared
Ni wajibu wetu kwa pamoja kulinda sauti za wale wanatoa onyo, tahadhari na habari kuhusu hali ambapo usalama na amani ya kimataifa viko hatarini.
security.
Mwaka huu takriban wahamiaji 1800 wamezama kwenye bahari ya Mediterania, ongezeko la mara 20 ikilinganishwa na kipindi kama hiki mwaka jana. Akihutubia bunge la Muungano wa Ulaya EU huko Brussels, Katibu Mkuu Ban Ki-moon ametoa wito kwa mataifa hayo kuchukua hatua zaidi kusaidia wahamiaji.
Half those crossing the Mediterranean are fleeing war or persecution or human rights abuses.
Nusu ya hao wanaovuka Mediterania wanakimbia mateso, vita au ukiukwaji wa haki.
They qualify for international protection as refugees.
Wanakidhi kuwa na hifadhi ya kimataifa kama wakimbizi. Ulaya ina dhima muhimu ya kutekeleza na kuwajibika pamoja kuchukua hatua.
Europe has an important role to play and a collective responsibility.
Kuokoa maisha ni lazima iwe kipaumbele.
Saving lives should be the top priority.
Bwana Ban amekaribisha mpango wa Kamisheni ya Ulaya wa kuwapatia uhamiaji wasaka hifadhi 40,000 na amesisitiza umuhimu wa kuboresha njia halali za uhamiaji, hususan Ulaya ambako bara litanufaika na nguvu kazi kubwa kutokana na wahamiaji.
Europe is experiencing low population growth and demographic transition to an aging population.
Ulaya inakabiliwa na kiwango kidogo cha ongezeko la watu na mpito wa ongezeko la watu wanaozeeka.
The equation is clear.
Kanuni iko bayana: kuziba pengo la nguvu kazi na kuendeleza uchumi, Ulaya inahitaji wahamiaji.
To meet its workforce deficit and maintain its economic dynamism, Europe needs migrants.
Remember those who gave their lives for peace. Kumbuka wale waliopoteza maisha yao kwa ajili ya amani. Ni ujumbe uliowekwa hapa pamoja na shada la maua na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon leo, siku ya kuadhimisha walinda amani duniani, kwa ajili ya kuwakumbuka waliopoteza maisha yao. Mwaka jana walikuwa 126 na wale wanaoendelea kuhudumu. Leo wanawake na wanaume 125,000 wanahudumu katika operesheni 16 za ulinzi wa amani duniani kote, na maeneo mengine ni magumu na hatari kisiasa na kijeshi.
It's about tremendous gratitude to those people, men and women, to the countries that contributed.
Ni kuhusu shukurani kwa watu hao, wake kwa waume, hali kadhalika nchi ambazo zinachangia, kwa sababu bila wao ubia wa ulinzi wa amani usingaliwezekana.
Peacekeeping simply could not work.
Leo hii ulinzi wa amani wa Umoja Mataifa unakwenda na mabadiliko ya hali halisi ili kukabiliana na vitisho vinavyoongezeka.
Given the nature of the challenges that we are facing in the ground, we are experimenting a number of new tools to improve on the safety of our people, but also to enhance the way they can perform their mandate.
Kwa kuzingatia changamoto tunazopata kwenye mizozo, tunajaribu vifaa vipya ili kuimarisha usalama wa watu wetu na pia kuboresha jinsi tunavyotekeleza majukumu yetu.
Kwa zaidi ya miaka 70, Umoja Mataifa umeanzisha operesheni 71 za ulinzi wa amani ambapo zaidi ya watu milioni 1 wamehudumu kama walinda amani.
Shukran Priscilla Lecomte. Mtazamaji, asante kwa kujiunga nasi na naamini ya kwamba utakuwa nasi tena juma lijalo katika wiki hii ndani ya idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Mimi ni Jospeh Msami, kwa heri.